Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nina ndoto ambayo tunataka tukufundishe. Ukiota ndoto unavua samaki, maana 10 kiroho na kibiblia. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 29:4 anakuambia, nami nitakutia kurubu katika taya zako, nami nitawashikamanisha samaki wa mito yako na magamba yako, nami nitakutoa katika mito yako pamoja na samaki wa mito yako walioshikamana na magamba yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko 1:7 mpaka 18 inaonyesha jinsi Yesu alivyowaambia wanafunzi wake kwamba sasa atawafanya wavuvi wa watu. Lakini pia tunaona Mathayo 17:27, Petro anatumwa aende mtoni akavue samaki, yule samaki wa kwanza atakayemvua akatoe shekeli akalipe kwa ajili yake na ya Yesu. Hizo zote zinatuonesha. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo 13:46 mpaka 48. Sasa unapoota ndoto ya samaki ina maana gani? Umeota unavua samaki, umeona samaki wanatokea, mvua ya samaki inanyesha, ni nini umeangalia ndotoni? Lakini ndoto ya samaki ina maana hizi kibiblia na kiroho. Cha kwanza ni furaha, huduma ya utumishi 2, 3 matumaini, 4 miradi, 5 Roho Mtakatifu, 6 ufahamu wa fursa, utajiri na mafanikio, miujiza na baraka, ukuu, bahati, kuridhika kwenye maisha, kukomboa watu, kuokoa watu, kama alivyoambia nitawafanya mvuvi au nitawafanya wavuvi wa watu. Ina maana kuwatoa watu kwenye dhambi, kipato, utajiri, uhalali na busara, lakini pia kuandaa watu, kuwahudumia na kuweza kuwapeleka kwa Yesu Kristo, kuwatoa kwenye dhambi. Sasa kitu cha kujiuliza, je, umeona nini? Umeona umekamata samaki, walikuwa wadogo, wakubwa, wamekufa, hawajakufa, walikuwa hai, hawako hai? Lakini pia je, ilikuwa ni ngumu? Ukiota unakamata samaki, na maana baraka zitakuandama, lakini pia utaweza kuwavua watu wengi kumwendea Mungu. Ukiona kukamata samaki ni ngumu, ina maana ishara ya ugumu kwenye kupata matokeo au mafanikio au kwenye huduma yako. Lakini pia ukiona samaki wameoza, ina maana huduma imekufa, au kama ni utajiri, mafanikio, ndoa, chochote kile kizuri kwenye maisha yako kimeharibika. Wakiwa hai, ina maana uko hai kiroho, Roho Mtakatifu yuko active. Lakini mvua ya samaki ni ishara ya baraka kwamba Mungu atakunyeshea baraka kuliko kawaida. Lakini ukiona samaki wapo kwenye matope, ina maana ishara ya dhambi, watu wapo kwenye dhambi, unahitaji kujitakasa, kutakasa hata kanisa lako au huduma yako. Anza kuomba rehema na kwa mfungo. Lakini je, ni samaki vipande? Ina maana hiyo ni ishara ya wazi kwamba huduma sasa inaenda kufa, ina maana imeelekea pabaya. Lakini samaki wadogo, ina maana bado hujakuwa kiroho, bado ni mchanga, bado unahitaji kupata mafundisho ya kimungu. Je, umekosa neti au neti imeharibika au neti imetoboka, huwezi ukakamata samaki? Ina maana ni ishara kwamba hauna maarifa ya kutosha, kwa sababu ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umekataa maarifa yangu nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini pia kushindwa kutokamata chochote kwenye neti ina maana kwamba nguvu yako ya kiroho bado ni ndogo, ina maana hujampokea Yesu. Anahitaji umpokee Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiona neti iko empty, haijavua samaki, ina maana wewe unahitaji umpokee Yesu. Ndio maana wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yohana na Yakobo walipomuona Yesu mambo yakabadilika. Lakini kwa neno lako tutashusha nyavu, na waliposhusha nyavu mambo yakabadilika. Na wewe leo nataka nikwambie, ukimpokea Yesu leo mambo yako yatabadilika. Anza kutembea katika utakatifu, anza kumwamini Yesu, anza kutembea katika jina lake. Nakupa uhakika chochote unachokihitaji, pasipo Yesu hautopata chochote Na mwisho wa mwisho utaangamia hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu anakupenda. Tuma maombi 12, usiache kututafuta pia kwa vitabu ushauri. Ndugu yangu, vitabu vyangu vya kiroho ninavyoviandika vimebadilisha mamilioni na mamilioni na mabilioni ya watu. Na wewe leo ukichukua hatua ya imani, ukachukua vitabu vya kiroho vya ndoto, ukachukua vitabu vya mahusiano na utajiri na mafanikio, rafiki yangu, lazima ufe ukiwa mtu mkuu na utakufa ukiwa ni nyota na utaacha historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana, be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.